Haijalishi niko na mke.
Nyuki.
Nini? Ni mimi na wewe tu tuko hapa.
Hivi kweli tunafanya jambo sahihi? Mi bado ni mke wa mtu ujue.
Na huyo mume wa mtu anafanya nini? Anakujali? Anakuheshimu? Anakupenda? Jibu ni hapana, Lissa.
Umechukua kitu ambacho nilikuwa nakilinda sana. Sasa nani atanipenda mimi?
Naomba simu. Leta simu!
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiriki, penzi dozi unaigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo. Yeah. Amechemsha maji ya moto, kwangu ndo imekuwa changamoto, kila siku kilio hayaishi.
Halo?
Lissa. Jana nimeonana na Kenny mama. Nikaongea naye, nikamfahamisha kila kitu. Akaniambia hivi, yeye kwa upande wake yuko tayari. Hamna jambo lolote litakalomzuia. Sasa kazi imebaki kwako wewe. Na mimi kwa ushauri wangu Lissa, tufanye ile jambo mapema, maana naona mambo yanazidi kuwa magumu.
Amina, hivi kweli tunafanya jambo sahihi? Mi bado ni mke wa mtu ujue.
Na huyo mume wa mtu anafanya nini? Anakujali? Anakuheshimu? Anakupenda? Jibu ni hapana, Lissa. Wewe unachotaka hapo ni kuokoa ndoa yako, hata kama liwe kosa, lakini hilo kosa liwe ni la kuokoa maisha yako. Hivi Lissa, hebu angalia mume wako anavyokufanya wewe. Kila siku ni kipigo, kila siku anakupiga, yaani umekuwa kama ngoma vile. Hivi unadhani katika hekaheka zake za kupiga kakuvunja mguu, umeenda hospitali mguu haungiki, inabidi ukatwe, utapata wapi mguu Lissa? Eh? Na kama unavyojua hakuna kiwanda kinachouza viungo mama. Ukikatika kiungo, kama ni mguu, kama ni mkono, ujue maisha yako yote utaishi ukiwa ni kilema. Sijui unalielewa mamangu? Unajua ukiwa unafanya maamuzi, ujue unafanya maamuzi sahihi. Na maamuzi hayo unafanya sio kwa kupenda, bali ni kwa kulinda ndoa yako. Si ndio hivyo?
Sawa, lakini naogopa sana. Sitaki kuja kujutia maisha yangu baadaye.
Lissa, hebu nisikilize mimi. Hautakaa ukajutia hata siku moja. Wakati mwingine mwanamke inabidi awe jasiri ili kulinda ndoa yake. Alafu huyu Kenny ni njia ya furaha yako. Akishakupa mimba tu, maisha yako wewe na Nyuki yanarudi kama zamani. Furaha inarudi pale pale. Hivi Lissa, hebu kaa ukafikiria. Siku unakuja kumwambia Nyuki mimi nina mimba yako. Hivi unadhani atakubeba na mbeleko ya aina gani? Atakuwa na furaha ya aina gani Lissa? Hivi unajua inabidi ufikirie mambo mengine ni kuchangamsha tu ubongo, sio mpaka uambiwe. Ugomvi wa wewe na Nyuki ni mtoto tu Lissa. Akishajua tu kwamba una mimba, Ni mama mtarajiwa wa mtoto wake. Aise, hayo mapenzi atakayokupatia. Sijui ni mapenzi aina gani. Yaani sijui. Wewe nakuomba wewe fuata ushauri wangu. Mimi siwezi kukuharibia wewe. Mimi nakutengenezea. Sawa kipenzi changu?
Sawa, nimekuelewa dada.
Moyo umeumbwa na nyama, pia umeumbwa na hisia. Hayo unayofanya ipo siku utayalipia, maana haufichi. Kwa macho yangu naona uambiliki.
Naomba unisamehe sana Mwenyezi Mungu, lakini sina njia nyingine ya kuinusuru ndoa yangu.
Kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole moyo, pole moyo, pole moyo, pole moyo.
Halo?
Samahani. Naweza kuonana na wewe?
Leo?
Hapana, sio leo. Wakati ambao utaona wewe ni sahihi.
Sidhani kama itawezekana. Labda kama utakuja ofisini.
Kazini kwako hapana. Natamani kuonana na wewe sehemu nyingine, kama hoteli au kama utanipa idhini ya kufika nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu tena? Sikiza Nyuki. Sidhani kama itawezekana. Kwa sababu wewe tayari ushaanza tamaa kwangu. Mwanzo nilikukaribisha kwangu kama rafiki, lakini kwa sasa hitaji lako linaniogopesha sana. Kwa hiyo sidhani kama naweza kukaa karibu na wewe tena tukiwa wawili kabisa. Yaani naogopa sana kwa sababu naepusha mambo mengine yanaweza yakatokea.
Anna, ni mazungumzo ya kawaida tu.
Kama ni mazungumzo ya kawaida, kwa nini tusogee kwenye simu?
Ah, no. Kuna mazungumzo mengine si lazima uzungumze kwenye simu. Ndio maana nahitaji kukutana na wewe. Unajua natamani kujenga na wewe. Natamani tuyajenge ili tuweze kufikia mwafaka.
Basi sawa, nitakupa jibu.
Sawa Anna.
Unavyosikia nami hivyo hivyo.
Karibu sana.
Asante. Mbona kama una wasiwasi?
Mimi? Hapana. Mbona niko kawaida tu.
Anna, hapa tuko mimi na wewe tu. Hakuna mtu yoyote anayetuona. Ni nafasi yangu sasa ya kuwa huru na wewe.
Nyuki, lakini sija kufanya jambo hilo, hasa na mwanaume ambaye ameoa kabisa. Alafu kitu kingine, mi hapa ni nyumbani kwangu na sija kuleta mwanaume yoyote hapa, na tukafanya jambo hilo unaotaka.
Najua, lakini nyumbani kwangu hamna amani kabisa.
Tupo tu mimi na mke wangu. Nahitaji faraja kutoka kwako. Kwa siku ya leo, kamilisha basi siku yangu kunifanya kuwa na furaha. Wasiwasi wako ni nini?
Ki.
Unajua ni mwanamke mzuri, nakupenda, nahitaji kuwa na wewe. Najua una wasiwasi, una hofu na mimi kuwa baada ya hili huenda nikabadilika, kwa sababu mimi nina mke. Umekuwa furaha yangu kwa muda mfupi. Natamani kuwa na wewe leo. Kamilisha siku yangu kuwa yenye furaha. Nafasi yako kwangu ni kubwa kuliko mke wangu, na kuahidi hilo. Ondoa wasiwasi kabisa na mimi. Sawa Anna? Nakupenda wewe.
Nyuki.
Usio na wasiwasi. Anna, unajua wewe ni mwanamke mzuri. Sawa? Usinifanyie hivyo.
Nyuki.
Nini? Natamani kuona undani wako zaidi. Na kuahidi usinifikirie hivyo unavyonifikiria. Haijalishi niko na mke.
Nyuki.
Nini? Ni mimi na wewe tu tuko hapa.
Haya sasa tugawane maumivu, tugawane unavyosikia wewe na mimi, tugawane maumivu, tugawane maumivu, japo roho inatokota, tugawane maumivu, tugawane unavyosikia na mivyo hivyo.
Kwa nini umevunja makubaliano yetu Nyuki? Uliniahidi kwamba tutafanya kitu chochote zaidi ya mazungumzo tu. Kwa nini umevunja ahadi yako Nyuki?
Anna, samahani, sikutaka kuvunja ahadi yangu, kwa sababu mimi ni mmoja ya watu wanaotimiza sana ahadi. Naomba unisamehe.
Nyuki, umechukua kitu ambacho nilikuwa nakilinda sana. Sasa nani atanipenda mimi? Baada ya kumwamini nimelazimishwa na mtu ambaye nilikuwa namwamini.
Anna, najua nimekukosea, lakini sitaki kukupoteza. Naomba unielewe Anna.
Lakini
Nimepoteza kitu ambacho nilikuwa nakilinda zaidi, Nyuki. Nimepoteza simu yangu nilikuwa naitunza kwa muda. Nilitamani kumpa usichana wangu mwanaume ambaye atakuja kuwa mume wangu mimi. Nilitamani kumpa kama zawadi. Lakini leo nimepoteza utu wangu tena kwa mwanaume ambaye ni mwanaume wa mtu.
Ipo siku utarudia, maana haufiki macho yangu naona uambiliki, penzi dozi naigawa, najitumisha meseji au jibu, yani nayapitia maumivu kama ndege umenikata mbawa, niacha kwa pori.
Halo Amina, siwezi, yaani siwezi kabisa kufanya hiki kitu, hata hisia zenyewe nakosa, yaani mwili umeniisha nguvu, nimeshindwa mamangu.
Ulikuwa unaongea na nani? Ulikuwa unaongea na nani?
Ni Amina tu, tulikuwa tunaongea mambo ya kawaida, wala hakuna tatizo.
Naomba simu. Leta simu!
Kumbe naumiza, nachoma, unavyosikia wewe ndo navyosikia mimi, kumbe inakera, inachosha. Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu sawa, nikosa hata kujisitiri, mabaya yako ukaweka wasi, so ulitaka nifanyaje? Ulitaka nifanyaje? Unafanya tena hadharani, alafu mimi nyamaze ili iweje? Maumivu ya mapenzi yana kisasi ndani ya haya. Sasa tugawane maumivu, tugawane unavyosikia wewe na mimi, tugawane maumivu, tugawane Chapuru inatokota.